Kama mashabiki tunaweza kusema kwamba mashindano haya yamekuja Tanzania kwa sababu ya mashabiki, wingi wa mashabiki, sapoti ya mashabiki kwa timu yetu. Ndio maana tumeona vitu vizuri kama hivi vinakuja Tanzania. Si kama mashabiki ni furaha kuona timu yetu ni moja kati ya timu ambazo ni bora Afrika, moja kati ya timu ambazo leo mashindano au ufunguzi wa African Football League unakuja kufanyikia Dar es Salaam, na yote yanakuja kwa sababu ya Simba. Sisi kama mashabiki wa Simba for real tuna enjoy na tunafurahi, na ahadi yetu kubwa ni kujaza uwanja wa Mkapa.
Sawa, tumeona mpaka sasa sold out imekuwa kwenye ile niseme kwenye Platinum. Unaonaje mwelekeo wa tiketi zingine, lakini pia una neno gani kwa mashabiki hasa wa mikoani?
Niseme tu kitu kimoja, mashabiki wa Simba huwaga hatuna jambo dogo kwenye ishu ya kujaza uwanja. Tunajua namna gani tunapaswa kujaza uwanja, tunajua namna ya kuisapoti timu yetu. Pia hatutaki kuweka aibu kwa wageni wetu watakaokuja kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano haya. Mpaka wiki nzima tutakuwa tunahamasishana wana Simba, sio tu Dar es Salaam peke yake, itakuwa ni Tanzania nzima. Watanzania wote wanapaswa kuhudhuria Benjamin William Mkapa, tukaujaze uwanja na tukaisapoti timu yetu. Tunaenda kucheza na timu kubwa na tunajua mechi ni ngumu, lakini tunajua shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Unapokuwepo wewe shabiki, ndivyo ambavyo timu yako inafanya mafanikio, inapata mafanikio. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaamini kwamba tutaujaza ule uwanja, na kama mashabiki tunaendelea kuambizana, twende kwa Mkapa tukaujaze uwanja, tukaisapoti timu yetu.
Sawa, Aggy, umekuwa mbobevu lakini umekuwa muda mrefu sana kwenye kuishabikia timu ya Simba. Sio mara yako ya kwanza Simba akikutana na Ahly. Huwa unakuwa na joto kiasi gani? Hii nataka kwa binafsi yako wewe.
Timu namba 1 Afrika ni timu kubwa. Kama shabiki lazima utaingia hofu, lazima upate hofu kwa sababu unacheza na timu kubwa, sio level ya Simba, umenielewa? Hata kwenye zile poti zilipopangwa, ya Ahly iko poti namba 1, sisi tuko poti namba 2. Maanake ugundue kwamba Ahly ni timu kubwa Afrika, ni timu ambayo inafanya vitu vikubwa, na sisi kama wana Simba tunajua tunaenda kucheza na timu kubwa, lakini sisi tuna usemi wetu, kwa Mkapa hatoki mtu.
Muuza machungwa anafahamika Barangoni, fike Barazangu.
Hilo ndo ile imani yetu tuliojijengea kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ndivyo ambavyo tunaiendea hiyo mechi ya tarehe 20, na imani yetu ni kubwa sana, japo tunajua kwamba sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu sana, lakini tuna imani kwa mbinu za Mr. Objective Robertinho tunaweza kuvuka na kwenda mbele. Kikubwa tunaiombea dua timu, tunajua na hatutabweteka na hatutajiendekeza kwamba tunaenda kucheza na timu labda ya lele mama. Hapana, ni timu kubwa, lakini na sisi tutaenda kupambana ili tuweze kupata ushindi.
Sawa, kwa kumalizia tu, pacha wako anasema ni kama mmependelewa hivi, walikuwa wanastahili wao kwenda kushiriki kwenye michuano hii.
Simba iko namba 7 Afrika, wao wako namba ngapi Afrika? Simba ni timu kubwa Afrika. Ndani ya miaka 5 tumecheza mashindano ya CAF, tumefanya vizuri. Wao mara ya mwisho kuingia makundi ilikuwa miaka 25 iliyopita. Simba inaingia makundi sasa hivi kila inaingia mpaka robo finali mara kadhaa. Kwa hiyo uone kwamba Simba ni timu kubwa na tumewazidi, wakubali kwamba tumewazidi kwa ubora, tumewazidi Afrika, tuko juu kuliko wao, na ndio maana sisi tumechaguliwa na wao.